E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe fans wangu katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa bwana ni Pink Lion, Simba wa Pinki kabisa. Kama utakuwa hautojali basi unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zangu tu pindi pale ambapo nitaweza kukuwekea katika media yako hii hapa. E bwana, nikwambie tu kwamba siku zote wanakuambia kwamba mficha maradhi siku zote mauti huweza kumuumbua, na kauli hiyo hapo huweza kusemwa baada ya mtu kuwa na tatizo fulani hivi ama kuwa na jambo lake fulani hivi ambalo lingeweza kumtesa sana, lakini kuweza kuficha ficha, kuweza kufanya as a secret, lakini at the end of the day, siku ambapo jambo lile pale litaweza kutokea na litakuwa tena halina kujificha ficha, hapo ndipo ambapo walimwengu huweza kusema kwamba mficha maradhi basi mauti huja kumuumbua. Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile wanaonekana kutokuwa karibu tena na kuonekana kama vile eti hawapo katika relationship, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikataa sana na wakiamini kabisa Diamond Platnumz Dai Simba Chibude Chibu Dangote bado anaendelea kula ama kuhondomoloana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu siku zote tunajua kabisa wawili hawa hapa wamekuwa wakimit, lakini wawili hawa hapa tumeona wamekuwa kama vile kuna saini fulani watu hawa wote wakiwa wapo katika mahusiano. Lakini bwana, watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuona siku moja Diamond Platnumz akimtia ujauzito tena Tanasha Donna Oketch, na hapo ndipo watu sasa wataweza kuona je, ile siri ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu, kwa sababu ni kama sasa hivi Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wanatufanyia utoto hivi, kwa sababu tunaona kabisa ni kama vile kuna dating kati yao wawili, lakini wao wanatuficha, wanasema no dating, but ni kama vile watu wanasapotiana katika chat support na vitu hivi namna gani vipi, yani kama vile wamekuwa wakituzungusha sana, lakini sisi ikiwa ni watu wazima kabisa tunaona kabisa kuna kitu ambacho kipo behind the scene kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. E bwana, unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kuact pindi tu pale ambapo angeweza kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ungeweza kuona the way ambavyo angeweza kuact pindi tu pale ambapo angeweza kumzungumzia Tanasha Donna Oketch. So unaweza kuona kama vile mpira wanarushiana, lakini unaona kabisa kuna jambo ambalo lipo kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakivumilia kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona watu wamekuwa wakificha, hauwezi kulazimisha 100% kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea hali ya kuwa wewe hauna uhakika 100%. Lakini watu wengi wakijiuliza, je, siku Tanasha Donna Oketch akiwa na ujauzito wa Diamond Platnumz wataongea kauli gani ya kuweza kutuficha? Na ndio maana siku zote tumekuwa tukimuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni waongo sana, kwa sababu unaweza kuona hata katika mimba ile pale ya Hamisa Mobetto aliweza kuficha ficha sana na aliweza kukataa sana kwamba yeye hayupo kimahusiano na Hamisa Mobetto, lakini at the end of the day alikuja siku zote kuumbuliwa na mimba, na kitu hiko hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wasingeweza kuamini kama kweli Diamond Platnumz angeweza kukubali kweli mimba ile pale isiwe ya kwake, lakini at the end of the day mpaka DNA wakaenda kupima na ikajulikana kweli mimba ile pale ni ya Diamond Platnumz. So unaweza kuona the way ambavyo siri sometimes inakuwa sio nzuri, hasa mnapokuwa katika mahusiano, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz hawataki fans wajue kama kweli wapo katika relationship, lakini ukweli wote unaonekana kabisa watu hawa hapo wapo katika relationship na wanaendelea kudeti kama kawaida. E bwana, mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe fans wangu katika media yako hii hapa, ikiwa mimi hapa bwana ni Pink Lion, Simba wa Pinki kabisa. Kama utakuwa hautojali basi unaweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uwe wa kwanza kupata video zangu tu pindi pale ambapo nitaweza kukuwekea katika media yako hii hapa. E bwana, nikwambie tu kwamba siku zote wanakuambia kwamba mficha maradhi siku zote mauti huweza kumuumbua, na kauli hiyo hapo huweza kusemwa baada ya mtu kuwa na tatizo fulani hivi ama Kuwa na jambo lake fulani hivi ambalo lingeweza kumtesa sana, lakini kuweza kuficha ficha, kuweza kufanya as a secret, lakini at the end of the day, siku ambapo jambo lile pale litaweza kutokea na litakuwa tena halina kujificha ficha, hapo ndipo ambapo walimwengu huweza kusema kwamba mficha maradhi basi mauti huja kumuumbua. Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile wanaonekana kutokuwa karibu tena na kuonekana kama vile eti hawapo katika relationship, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakikataa sana na wakiamini kabisa Diamond Platnumz Dai Simba Chibude Chibu Dangote bado anaendelea kula ama kuhondomoloana na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu siku zote tunajua kabisa wawili hawa hapa wamekuwa wakimit, lakini wawili hawa hapa tumeona wamekuwa kama vile kuna saini fulani watu hawa wote wakiwa wapo katika mahusiano. Lakini bwana, watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuona siku moja Diamond Platnumz akimtia ujauzito tena Tanasha Donna Oketch, na hapo ndipo watu sasa wataweza kuona je, ile siri ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu, kwa sababu ni kama sasa hivi Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wanatufanyia utoto hivi, kwa sababu tunaona kabisa ni kama vile kuna dating kati yao wawili, lakini wao wanatuficha, wanasema no dating, but ni kama vile watu wanasapotiana katika chat support na vitu hivi namna gani vipi, yani kama vile wamekuwa wakituzungusha sana, lakini sisi ikiwa ni watu wazima kabisa tunaona kabisa kuna kitu ambacho kipo behind the scene kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. E bwana, unaweza kuona the way ambavyo Tanasha Donna Oketch angeweza kuact pindi tu pale ambapo angeweza kumzungumzia Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz ungeweza kuona the way ambavyo angeweza kuact pindi tu pale ambapo angeweza kumzungumzia Tanasha Donna Oketch. So unaweza kuona kama vile mpira wanarushiana, lakini unaona kabisa kuna jambo ambalo lipo kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakivumilia kwa sababu the way ambavyo unaweza kuona watu wamekuwa wakificha, hauwezi kulazimisha 100% kwamba kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea hali ya kuwa wewe hauna uhakika 100%. Lakini watu wengi wakijiuliza, je, siku Tanasha Donna Oketch akiwa na ujauzito wa Diamond Platnumz wataongea kauli gani ya kuweza kutuficha? Na ndio maana siku zote tumekuwa tukimuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao ni waongo sana, kwa sababu unaweza kuona hata katika mimba ile pale ya Hamisa Mobetto aliweza kuficha ficha sana na aliweza kukataa sana kwamba yeye hayupo kimahusiano na Hamisa Mobetto, lakini at the end of the day alikuja siku zote kuumbuliwa na mimba, na kitu hiko hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli watu wengi wasingeweza kuamini kama kweli Diamond Platnumz angeweza kukubali kweli mimba ile pale isiwe ya kwake, lakini at the end of the day mpaka DNA wakaenda kupima na ikajulikana kweli mimba ile pale ni ya Diamond Platnumz. So unaweza kuona the way ambavyo siri sometimes inakuwa sio nzuri, hasa mnapokuwa katika mahusiano, kwa sababu ni kama vile watu hawa hapa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz hawataki fans wajue kama kweli wapo katika relationship, lakini ukweli wote unaonekana kabisa watu hawa hapo wapo katika relationship na wanaendelea kudeti kama.